Msingi serikali ngazi ya chini kupitia utaratibu wa TAMISEMI ni halmashauri ya kijiji. Tunamzungumzia mwenyekiti wa kijiji pamoja na watumishi walioko katika kijiji, ambao wako watumishi kama walimu, wako madaktari, wako manesi katika ngazi ya kijiji, lakini pia kuna mtendaji wa kijiji ambaye ni mwakilishi wa serikali sasa na ni mtumishi wa umma. Katika ngazi ya kijiji ninaweza nikazungumzia mtu kama bwana kilimo, bwana shamba wa kijiji, bwana mifugo wa kijiji, nikamzungumzia mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji. Tuseme kama key people katika kijiji ambao wao wakifanya kazi kwa pamoja, yumkini tunaweza tukatransform maisha ya wananchi. Nianze labda na bwana shamba. Mabwana shamba tulionao hadi sasa ni mabwana shamba wa ofisi. Hakuna mashamba darasa katika vijiji vyetu. Hivyo hakuna, yani ni ngumu sana mtu kuweza kufahamu kazi zake na hata kuweza kumtumia kama ambavyo ni wajibu wake kisheria. Bwana shamba bora angetakiwa awe innovative person, mtu ambaye ni mbunifu, mtu ambaye ana uwezo wa kubuni kitu na kukileta. Kwa mfano eneo la kwetu pale linaweza likafaa kwa vitunguu, labda tuseme linafaa kwa carrot na mambo mengine, lakini unakuta mtu analima mahindi. Mahindi eka moja kwa ardhi ya kwetu huwezi ukapata return inayozidi shilingi 200,000. Lakini ukilima vitunguu walau hata robo eka, tungekuwa na ushauri huo, unaweza ukapata kitu kikubwa sana. Wataalamu wanasema eka moja ya vitunguu unapata over 15 million, zaidi ya milioni 15. Lakini eka moja ya mahindi labda unapata kwenye 200,000, 300,000. Kwa hiyo bwana shamba bora ni yule ambaye anajua wajibu wake na anajua kwamba target yetu kubwa ni kubadilisha maisha ya watu. Nikimzungumzia mwenyekiti, mwenyekiti bora ni yule anayejua jamii inahitaji nini, kwa sababu kiongozi kama kiongozi ni mtu tu anatangulia watu. Ajue kwamba watu wanahitaji nini na washirikishane katika kukikamilisha. Lakini zaidi katika ngazi hiyo tunasema kiongozi ni mtu mwenye maono na uwezo wa kutimiza maono yale. Watumishi wa umma ili waweze kuwa bora, hilo sasa ni swala la kimfumo. Mfumo, nani awajibike wapi na wakati gani, ndio jambo la kurekebishwa.